Kwa majina naitwa Abdallah Yusufu, ni mwalimu wa mchezo wa golf katika klabu ya Lugalo. Ungana nami katika uchambuzi wa mchezo wa golf. Nikiwa kama mwalimu wa mchezo wa golf, huwa napenda kuangalia shoti ambazo zinanifurahisha sana. Shoti ambazo hata ukiangalia leo hii unaweza ukaifurahia pia, na wewe kama mchezaji wa gofu ukakaa ukajifunza, hata tutakaporudi tena kiwanjani utajifunza wewe mwenyewe jinsi ya kuweza kucheza hizo shoti. Mfano kama Tiger Woods huwa ananifurahisha sana kwenye shoti zake ambazo anazicheza. Mfano kama approach shot, zile approach shot za kufuata green huwa ananifurahisha sana. Kuna shoti ambayo aliweza kuicheza ilinivutia kwa kweli. Hizi shoti huwa zinapigwa kipindi ambacho labda kutoka umbali wa mita 150, mita 160 kutoka kwenye tee box. Hizo huwa tunaita ni approach shot. Ugumu wake ni unatakiwa uwe na umakini sana katika kuweza kujifunza jinsi ya kuzicheza, kwa sababu usipokuwa na umakini wa kuweza kucheza huwezi kuzicheza hizo shoti katika ubora zaidi. Unatakiwa utulize akili na uweze kufanya kitu hicho kikawa kizuri zaidi. Kwa jina lenyewe shoti ile inaitwa ni draw, lakini pia ina usimamaji wake wa kuweza kuicheza hiyo shot. Lazima ujue jinsi ya kuweza kusimama na kuweza kuiswing ili ukapata hizo shot. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinahitaji umakini mkubwa sana. Tiger Woods ile shot alipiga first shot alikuwa ile ni hole par 4 ambayo ina mita 100 toto kabisa ya kiwanja chote mpaka kwenye green ni mita kama 400 na tunatumia yadi, wao wanatumia yadi, sisi tunatumia mita, inategemeana na viwanja ambavyo huwa tuna venye walivyo videsign. Kwa hiyo kwa wao wanatumia sana yadi. Kwa hiyo hili ni yadi 400 kama na 90. Kwa hiyo yeye alipiga second shot yake, first shot yake ikawa iko kwenye banka. Pale kulikuwa kuna kikwazo mbele, kulikuwa kuna kwa mtu mwingine anaweza akafikiri labda apite chini ili aweze kuifikia green, au ukitaka kunyanyua pale huwezi kuinyanyua ile shot kwa sababu ule mti ulikuwa uko karibu sana. Kwa hiyo lazima utumie shoti. Kuna mipigo ambayo ndio tunaita, kuna slice, kuna draw, kuna hook. Sasa yeye Tiger Woods aliweza kukaa na kucalculate katika kichwa chake na kuweza kucheza shoti inayoitwa draw ambayo aliweza kuzunguka ule mti na kuweza kuifikia green. Kushukuru kwa kuwa nami katika kipindi chetu na kuweza kuielezea hii shoti, na naomba uende ukaiangalia hii shoti. Pia ningependa kuwaomba mzidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Golf Tanzania, kwenye Facebook Golf Tanzania na kwenye YouTube channel yetu ni Medani TV. Asante, nikutakie siku njema. Tuendelee tena na vipindi vijazo. Tunaomba maoni yako na komenti zako hapo chini ili tuzidi kuboresha kipindi chetu na kukuletea, kukuchambulia zaidi habari za golf. Karibuni sana.
Golf Tanzania.